Vipi mabingwa, hapa ni mjukuu wa mwalimu. Hii ni Bonga na Leader episode 2 ambapo tuna kiongozi. Tunasema kwamba Bonga na Leader is all about inspiring, informing and educating. Na hii leo tuko naye kiongozi wa Kenya Urban People Association, wengi mnaifahamu kama KUPA Kenya. Bwana CEO John, asante sana kwa kutukaribisha hapa afisini mwako. Happy New Year.
Karibu. Happy New Year.
Nadhani kwamba ni tuko kwenye mwaka mpya bado.
Mwaka bado ni mpya, lakini kwangu mimi nasemanga hakuna mwaka inabadilika, ni masiku tu, ni same tu.
Kwa hivyo festive season bado ulikuwa kazi.
Nilikuwa kazi na kazi yetu hasa haijui kama ni mwaka mpya, December, Christmas ama holiday, lazima tukue hapa.
Kuna yule mtazamaji ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, labda tu unaweza kujiintroduce useme Bwana John ni nani, KUPA Kenya inafanya nini?
Kwa majina naitwa John Onyango Tolo, mimi ni Mkenya, nafanya kazi na KUPA Kenya. KUPA in full ni Kenya Urban People Association. Ni chama ambaye inaleta Wakenya pamoja ili tushikane wakati tumepata msiba, tusaidiane, kwa sababu msiba haipigi hodi na inakuja wakati ile hatuitarajii, so lazima tushikane, tusaidiane, kwa sababu kwa mchanga tutarudi.
Tutakuja kwa hilo lakini kwanza turudi nyuma, safari yako Bwana John inaanza wapi? Labda umezaliwa wapi?
Mi nimezaliwa tu hapa Nairobi na kwa vitongoji duni, mtaa wa Korogocho iko tu hapa chini, na Korogocho ndio imenijenga nikakuwa mtu ule niko saa hii.
Islam. Masomo?
Masomo nimesomea Nairobi hapa, alafu nikaenda kusoma Ushago Day School.
Shule ya msingi ulianza wapi?
Nilianza hapa Babadogo, Babadogo Primary School, ikarudi ikabadilika ikakuwa Chandaria, ikarudi kabla Chandaria ilibadilishwa iligawanywa mara tatu, kwa sababu Babadogo ilikuwa na watoto wengi hiyo enzi na hakukukuwa na shule yoyote ya government kwa hii mtaa, so kila mtoto alikuwa anasomea huko.
How was life in primary school?
Primary school, nasema life nimeanza nikiwa sasa mkubwa, but primary school ilikuwa mtoto nasoma tu kwa sababu nilikuwa nadhania hiyo ndio mtindo.
Labda kulikuwa na changamoto za fees.
Okay. Kwanza kabisa mimi ni wale tulikuwa na baraka kidogo tukisoma, kwa sababu mama yangu alikuwa anafanya kwa shule. Sasa kabla hata nifukuzwe shule, mamangu alikuwa anajua na amesha sort. Si ati tulikuwa na pesa, ni vile tu alikuwa anajua kukaa na watu na walimu, na vile alikuwa anafanya kazi kwa shule angejitetea mapema.
Yes. Kwenu mlizaliwa wangapi?
Tuko wa saba, mmoja aliaga, sasa tumebaki wa sita.
Pole.
Huyu mdogo last born aliaga wakati tuliwachwa naye, mamangu alifariki akatuacha naye. Na sasa hiyo story ya huo msichana siwezi siongeangi kwa sababu inani affectingi.
What happened?
Simejua mama amekufa, amekuacha na watoto.
Wakati huu baba ako wapi?
Kasema baba alikufa kitambo nikiwa 14 years. So mamangu akiaga alituacha na mtoto msichana.
Yeah.
Msichana nilikuwa nampenda sana. Sasa wakati si umejua nilikuwa najaribu kuanza maisha hiyo nyakati hata sijaanza KUPA, but maono iko. Sasa alikuja akachukuliwa na relative wangu kama sijui. Baadaye nikiwaambia wamrudishe, hawakumrudisha, waliniletea tu ripoti ati ameaga. So sitakangi kujua ni nini lilifanyika juu ilini affect, juu huyo mtoto hiyo wakati ilipata kama nimemchukua nikampeleka shule. Ushaona umebuyia mtoto bag nini kila kitu, viatu, alafu mtu anamchukua tu anaenda naye, alafu baadaye anakuambia ameaga.
Yes.
Ilikuwa so painful, so sitaki kuongea hiyo story, but ilishafanyika, nilishawasamehea na maisha inaendelea.
Labda wewe ni mtoto wa ngapi kwenye hiyo familia?
Mi ni mtoto wa tatu, kijana mkubwa.
Kwa hiyo familia.
Kwa hivyo walio juu yako ni wasichana.
Wasichana wawili.
Yeah.
Yes.
How was maisha pale kwenye familia, wewe ukiwa kijana mkubwa kwenye hiyo familia na wanadada?
Mimi nilianza si umejua saa zingine mwanamke akiwa huko wanakosana na mzee wake. Sasa nilikuwa na wahost kwangu na mimi bado ni kijana mdogo. So nilianza kupata hizi responsibility nikiwa mdogo, lakini ilibidi nisimame kama kijana mkubwa na nikawatetea au madada zangu. Na kwa sababu nilikaa chini nikaona mwanamke hawezi tafuta chakula na bwana yuko kwa nyumba. Mwanamke hawezi lipa rent na yeye ako na bwana kwa nyumba.
Yes.
So niliona hiyo marriage haiwezi work na nikawatoa kwa hiyo marriage.
Tutakuja hapo. Kwanza after umemaliza form class 8 sasa pale Korogocho. Korogocho?
Eh, Korogocho.
How was the performance? Your performance?
I was good. Though nilirepeat juu ya kwanza nilifanya mtihani, school fees haikukua, ikabidi ni repeat na bado niliperform vizuri. Sasa wakati ilifika wakati niende shule, mamangu aliadvisiwa anipeleke shule ingine huko remote huko ya ushago, lakini mimi pia niliamua niende huko kwa sababu kuna kitu tu nilikuwa nataka kwenda kufanya huko, ile siwezi sema hapa. Lakini pia hiyo opportunity ya kwenda kusoma day school Ngeta Secondary School huko Kendu Bay iliniokoa kwa sababu nilicut life ya Nairobi kidogo nikaingia ya ushago, na hiyo ya ushago ilinifundisha vitu mingi, na kitu ile nililearn pia ni kusema ukweli. Juu huyu anti yangu nilikuwa naishi naye, mzee wake alikuwa wakati shida imetokea alikuwa ananitandika akiniambia, ukisema ukweli nitawacha kukupiga. Na hiyo ndio nilijua ukweli ni jambo la muhimu, na hiyo ndio nilisimama nayo mpaka sasa. Hiyo ndio nasema ilinifundisha huko, na nasema pia ni muhimu vile nilitoka life ya Nairobi, kwa sababu hapa Korogocho ulikuwa ukiwa mtoto mdogo mdogo, unaona wajambazi wameiba huko, wamekuja huku chini mbele yako wanagawana pesa ile wameiba, kibeti ya mama wako nayo, wanagawana pesa mbele yako. So wakati nilianza kujitambua na bado ningekuwa kwa hiyo maisha, haingekuwa mzuri sana. So vile nilicut hiyo maisha nikaenda ushago kidogo, ilinisaidia. Na Korogocho ilikuwa na lot of violence. Bunduki ilikuwa tu kawaida, kusikia tu mlio wa risasi kila siku. Vita vita, politics zilikuwa vitu za kawaida, waizi kuchomwa, watu kuuliwa. Unaamka asubuhi unaona mwili pale. Msichana mwingine alikuwa rafiki ya dada yangu, alikuwa ameamka asubuhi anaona mwili pale, mtu ameuliwa vibaya sana, na kumbe ajui ni babake ndiye amelala pale chini. So nikiwa mtoto kuna vitu nimepitia mingi, mara mtu amekunywa pombe ameenda amepewa sumu, vitu kama hizo. So kitu ile nililearn, kutembea usiku sitembeangi, kunywa pombe sikunywi, marafiki niliwacha kitambo, niko peke yangu. Hiyo ndio life ile nimepitia.
Yaani wewe una rafiki?
Rafiki wale nimegrow nao ilifika mahali Now friend ni kitu strong sana.
Ama who is a friend to you? Mtu ambaye
You cannot call anybody a friend because nimetapeliwa na marafiki, marafiki wamenicon, hakuna ukweli kwa marafiki, vita vita, mara mashindano. So niliamua nikiwa 18 years nikae tu peke yangu, na hivyo ndio nimekuwa mpaka saa hii.
Unaweza kutupa incident moja ambayo umewahi kukoniwa na your friend?
Si tu KUPA tu, wakati nilianza kuna marafiki niliita wakanitengenezea system, ikabaki wakati ile sasa hatuelewani juu kulingana nao wako na ile tamaa, na hapo ndo tuliwachana na mimi nikaendelea.
Labda ulikoniwa
Nao pia wameanza yao ya kunicounter na nikawapatia blessings waendelee.
Labda walikukon kitu pesa monetary.
Kitu ile iko ni kukukuwa na wazi. Umejua wakati tunafanya kazi na wewe na biashara yangu bado ijashika, kuna venye ndio biashara kuna urafiki, but kuna mtu anaweza kuambia, "Ah, saa hii siko vizuri, kuja kesho." Na mimi ni mtu na keep word yangu, but hiyo yeye alikuwa anataka saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, haikuwezekana.
Na wewe ulikuwa na patience ya kungoja.
Mi wacha nikwambie, mi ni mtu niko na lot of uvumilivu juu kazi mpaka mahali nimefika nimevumilia vitu mingi. Kuna wakati nimevumilia mwaka moja nikingoja tu binadamu mwenzangu anitengenezee kitu, nikimpigia tu simu kila siku ananiambia tu ngoja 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 ngoja, mwaka moja. Na kuna vitu mingi nimevumilia of which zimenifanya nikuwe strong.
Kule Kendu Bay, which was your hiyo day school, which was your favorite subject?
It was Mimi nimesomea nini, favorite subject yangu ilikuwa English, biology, chemist na chemistry na pia nini, Kiswahili. Hizo ndio nilikuwa napenda sana.
Baada ya form 4 uli perform vipi?
Nilipata C+, na wakati nilirudi Nairobi bado nilirudi tu Korogocho, na mamangu bado hakuwa na pesa. So what she did, because wakati hiyo sasa nilisema wacha nitafute kazi nisikuwe idle kwa mtaa, kwa sababu wale watu nimegrow nao ni waizi, watanifanya nikuwe na influence mbaya, wengine wanauliwa, wengine wako na mabunduki. Sasa nilisema wacha nitafute kazi ya kufanya. So dadangu alikuwa anauza makaratasi za kufunga chapati na mandazi. So kuna mtu customer wake alikuwa anataka mtu wa kumpikia chapati. Sasa alinitafuta akaniambia, "Unaweza pika chapati?" Nikasema sawa. Nikaenda nikaanza kupika chapati. So hiyo kupika chapati ilikuwa kitu ile ilikuwa inanifanya nikuwe busy ndio nisiungane na hawa vijana wakora. So nikipika chapati nilikuwa naona vijana wengine wale at least kuna course wanafanya ama kuna kazi wanafanya, wakitoka asubuhi wakirudi jioni. So nilikuwa najiambia, na mimi nitafanya nini? Mjua hiyo nyakati sina mzazi ule anaweza ni advice ati sasa umekuwa mtu mzima, fanya hivi, fanya hivi. So mimi nilikuwa najiongelesha peke yangu. So mwaka ikiisha, najiuliza swali, nimeachieve nini? Nasema nataka kukua kama wale vijana wale wanatoka asubuhi wanarudi jioni. So mamangu alikuja na idea ya kwamba umejua sisi tumekuwa watu wa Catholic sana hapa Korogocho.
Oh, yeah.
So wazazi wangu wamekuwa wakifanya kazi na kanisa na hiyo ndio imetulea. Sasa ilifika wakati wa ameenda akaongelesha mama alienda akaongelesha mtu mmoja wa kanisa, catechist wetu, wanitafutie kitu ya kufanya. So huyo catechist alimwambia the only opportunity ile iko ni akuje kwa rescue center apose kama street boy, ikitokea opportunity tutamchukua. So nikaenda pale na wakati niliingia pale nikaambiwa hii ni shule ya watoto chokora, juu hiyo shule iko karibu na boma Mukuru hapa dumping site. So wakaniambia kazi yako ni kukuja hapa saa 2 kutoka jioni saa 11. Kazi ile unafanya saidia hao watoto, juu nilikuwa mkubwa kiasi. So make sure wameosha nguo zao. So asubuhi tulikuwa tunapewa sabuni inatoshana hivi, ile ya kipande ikakatwa slice pieces, kila mtoto napewa. So hii sabuni ni ya kuoga na kuosha manguo. Alafu ikifika saa lunch tulikuwa tunaenda kwa kanisa St John na wheelbarrow na ndoo, tunachukua githeri tunakuja kukula huku. So hiyo ndio kazi nilipewa. Fika hapa asubuhi, make sure watoto wameoga, wamevaa, wamefua nguo zao, wamechange na mka make sure mkalete githeri, mlete watu wakule. Hiyo nilifanya for one year ndio nipate nafasi ya course.
But ulipewa kosi gani pale?
So pale waliko sikujua ni courses gani wako nao, so wakanipeleka Don Bosco Boys Town.
Don Bosco Boys Town iko Karen na inafanya, it's a technical institute. So Don Bosco Boys Town tulikuwa kuna mechanic, motor vehicle mechanic, kuna dressing, tailoring, dressmaking and tailoring and dressmaking, kuna carpentry and joinery, kulikuwa na nini, kulikuwa na plumbing and masonry. Sasa hiyo nyakati anko yangu alikuwa mtu wa kushika hizi tenda za kujenga, za kukoroga, akani advise nifanye masonry, ati kuna pesa hapo.
Fanya mason.
Nikaingia for 2 years nikafanya hiyo course na nikamaliza. So siku ile namaliza hivi, nikitoka Januari, mama yangu anaaga. Sasa hapo ndio ilifika. Alafu wakati aliaga tukamzika. So hapo nita connect na Kupa pia, story pale ilitoka ya Kupa. But wakati aliaga, Mungu tu alikuwa ameshanipangia. Kuna kijana tu tulikuwa naye hapo mtaani, akakuja akaniambia anataka kunihost. Meanwhile, wakati matanga ilikuwa inaendelea, nilikuwa naishi kwa sister yangu. So vile alikuja tukamaenda tukazika, kurudi nikaenda kwake. Kuenda kwake akani introduce kwa babake. So babake wakati hiyo alikuwa ni agent wa hiyo nyumba. Unajua hiyo nyakati Korogocho watu wakuwa wanalipa rent. So ndio pesa, wewe ni landlord ndio upate rent, ilikuwa ni uweke Mjaluo kama agent wako ndio akucollectie rent kwa Wajaluo wenzake. Yeah, so ilikuwa hivyo. So huyu mzee alikuwa agent. So wakati kijana wake aliniintroduce kwake, ni mtu hata alinanijua, anajua wazazi. So mwenye nyumba, umejua huko ukiwa agent ni either ukose kulipa rent nyumba yako ama upewe nyumba moja ndio ikuwe ni kama malipo. So yeye alipewa nyumba na akapatia kijana wake aishi. But sasa mimi aliniambia lazima nilipe rent.
Kwa hiyo nyumba ambayo amekuhost.
Babake amesema hiyo nyumba nilipe rent pali nimehost, kijana wake amenihost. Na nilisema ni vizuri. Kwa sababu gani? Ningekaa pale bila kuwekewa hizo conditions, ninge relax. So nilifurahi nikaingia pale, huyo kijana akanipatia kamera. Hii kamera alikuwa amepewa na, umejua wazungu wengi walikuwa wanakuja huku Korogocho huku St. John, na sisi wote ni wa Catholic pale. So walikuwa wanakuja wakampatia kamera kama gift, lakini yeye hakuona umuhimu wa hiyo kamera. So mimi wakati alinipea hiyo kamera nikaona ai, naweza piga picha na nipate pesa. So nilitoka nikaenda nikatafuta hapa Kariobangi Catholic Church. Kuna wazazi wangu nilikuwa nasikia wako na marafiki zao wazungu. Kulikuwa na Brother Hans. Brother Hans ndiye alikuwa amesimamia ujenzi wa church zote hii area za Catholic. So wakati nilienda kujiintroduce kwake, alikuwa anajua wazazi wangu, akanichukua. Sasa wakati kuna ujenzi wa kanisa alikuwa ananiita na plus mafundi wengine, sasa mimi nafanya kazi pale.
So ukaanza kupractice kitu ambacho uliweza kusomea.
Nilikuwa nimeanza kupractice, but umejua ujenzi nafika, mnafanya kazi mfululizo for 6 months, ikiisha unakaa 1 year hakuna kazi. So nilikaa chini nikaona pana, hii time siko na kazi, wacha nipige picha.
Picha.
So wakati sina kazi napiga picha, na wacha nikuambie, hiyo picha ilikuwa inanilisha, hata hiyo kazi ilikuwa inanilisha, na Mungu alikuwa amepanga.
Ndio ilikuwa inalipa rent sasa pale kwenye hiyo nyumba.
Nilikuwa nalipa rent, nanunua vitu zangu, viatu nilisema sitawahi stop kununua viatu juu nilikuwa natembea bila viatu. Na changamoto ingine kwa hii nyumba ilikuwa huyu kijana alikuwa anavaa nguo zangu, viatu zangu, nini. Nikakaa chini na shindo, sasa hii ni shida gani? Shopping nikiweka pale juu yeye, umejua yeye ikifika saa usiku anaenda kula kwa home, mimi ndo najisota hapa.
Wow.
So ilifika time ile sasa kuli huko kwao, shopping yangu ndio
Anatumia.
Anatumia, ikiisha yeye anarudi kwao na hakuna anipigi karibu huko, ni mimi nijisort.
Anarudi kwa
So nilikaa chini nikaona tu niko peke yangu. Yeah, so nilikuwa naanza kupanga vile naweza jiondoa kwa hii nyumba. Haikukuwa rahisi, but nilitoka. Yes.
Ukahamia wapi sasa?
Huko tu nilikuwa tu hapo kwa hiyo ploti. Umejua hiyo ploti nilipitia changamoto mingi kwa sababu umejua huko ghetto kuna tu tuwivu kidogo kidogo watu wako nayo.
Yeah.
Unaona mko same level but si same level. Kuna mtu ako na TV pale, wewe hauna, ule unaona yuko superior than you. Unaona? So kulikuwa tu na tuwivu kidogo kidogo. Siku ingine nilikuwa nimechelewa kidogo juu umejua saa zingine kama sina pesa kabisa kabisa, naenda kudoea huko kwa sister yangu. Umejua huko pia walikuwa mbaya, labda food imeanza kupikwa saa 3, saa 4 hapo hivi ndio pesa imepatikana. Si utangoja ukule. Nimechelewa, narudi kulala kwangu saa 5. So kupiga hodi gate, kuna jamaa ananiuliza, "We ni nani?" Najaribu kumwambia mimi ndio naishi hapa nini. Hakunifungulia gate. So nilisikia vibaya sana. Baadaye nikafunguliwa gate.
Kaingia.
But kitu fulani ilifanyika hapo kwa hiyo ploti. Sijui nini ilifanyika, watu wale walikuwa wananifanyia vikwazo walifukuzwa wote na landlady plus huyu jamaa pia.
Ambaye alikuwa amepewa nyumba.
Mimi ndo nikawekwa agent. Mimi ndo nikawekwa agent. Nasema tu ni Mungu.
Eh?
Yeah. So walinikazia sana, sijui walikuwa wanaona niko na taa ingine hapo ina shine sana. Walinikazia, lakini baadaye nikakuwa agent na sikuwahi dhulumu mtu kwa hiyo position. Na baadaye kila mtu akahamishwa, mimi ndio nikabaki sasa nalindia mwenyewe plot yake. So ilikuwa hivyo.
Turudi kwa kifo cha mzazi. Unasema hapo ndipo wazo la Kupa Kenya liliweza kukujia. Labda unaweza kutueleza vipi ulikuja up na idea ya kutengeneza Kupa Kenya?
So wakati mamangu, nilikuwa Don Bosco, mamangu alikuwa anagonjeka sana. Na huko mtaani umejua hiyo ndio nyakati unapata matanga zilikuwa heavy sana kwa especially watu wa Nyanza, Kisii na hiyo ndio wakati ilikuwa kuna magari zinaitwa Wepesi.
Juu ni kusafiri.
Wepesi ilikuwa Peugeot 7 seater 504. So hiyo ndio ilikuwa kama gharama iko juu sana, hiyo ndio gari unaweza afford, sanduku iwekwe juu, watu saba, gari mpaka huko. Hata hizi Nissan Hearse hizi ziko sahi hazikukuwa. Hiyo ndio ilikuwa means of transport, ama basi unakomboa mwili inawekwa juu. Hata hii mambo ya kuweka mwili hapa chini haikukua. So ilikuwa inabidi watu wajipange na chama za ukoo ama tutafute tu vile mnaweza shikana. So hapa kulikuwa na chama ingine hapa Ngomongo, ilikuwa imeleta watu pamoja kutoka as far as Kibera, Mathare North, Dandora, huko wapi, huko Kaloleni, hizo maeria Kaloleni. So kila Sunday walikuwa wanakutana hapa, na madhumuni yao ya kukutana ilikuwa ni kuchanga. So ilikuwa wanafanya harambee, pesa ikikolektiwa wanafanya nini? Wanapatia huyo mwathiriwa. So hiyo nyakati mamangu alikuwa mmoja wao. So yeye kila wakati alikuwa ananiambia ati nikifa hawa ndio watanishughulikia. So kila mara nilikuwa naona watu wakikuja kucollect pesa kila Sunday kwa nyumba wanaandika kwa kitabu.
Kitabu.
So ikaendelea hivyo. So wakati alifariki, mama alifariki kama siko hapa Nairobi, juu wakati nilikuwa kuna vitu zetu zilikuwa huko mahali nilikuwa nasomea. Na ndio maana nimekuambia niliamua kwenda huko kwa sababu kuna kitu nilikuwa nafuatilia nikiwa hiyo 14 years, but nilipata majibu yangu. So nilirudi, kuna assets zingine tulikuwa nazo huko. Remember huko si kwetu, kwetu ni huku Siaya. So nilienda nikaziuza, na the only way ningepata hizo asset ni kusema mama ni mgonjwa, Tunataka kumpeleka hospitali, otherwise hawangetupatia. Sawa. Nilienda nikauza. Nikifika hapa Monday asubuhi, nakutana na sister yangu ule namfuata na anko yangu, wanaenda wapi? Kasarani kwa DO kutafuta permit ya gathering.
Kuuliza kipi kimetokea.
Nilisense tu kuna kitu. Niliuliza ni nini imefanyika, ati ameaga juu. Wakati mamangu alikuwa mgonjwa, so umejua tulikuwa tunaishi ndani ndani kwa ghetto huku. So ilibidi nikifikiria, yenyewe kitu ikimfanyikia wageni huko ghetto huko Korogocho ndani Grogan si safe. Na umejua familia yetu, wazazi wetu walikuwa watu wanapenda watu na walikuwa na marafiki. Huko nitakuwa ngumu sana kufanya matanga. So wacha tumhamishe, tumlete wapi? Ngomongo, at least security iko sawa, kuna nyumba ya mawe. So tulimhamisha, but nyumba ile tulipata ilikuwa place pathetic. Baadaye alichukuliwa na watu wa hospice.
Hospitali.
Hapa Korogocho kulikuwa na hospice ya Catholic, mahali kama mgonjwa, uko na mgonjwa kwa nyumba, si umejua hakuna chakula, condition ya nyumba si conducive. So walikuwa wana host mahali hapo tu Korogocho pale, wameandika watu kazi, wanawalisha nini. So huko ndio tulimhamisha hospice. So nikirudi nikapata ameaga, ameshapelekwa mochari, wanaenda huko. Immediately nikauliza mmepanga tarehe ngapi? Tarehe fulani. Nikamwambia hapana, ongeza one week. Na hiyo tarehe niliongeza hiyo siku ndio siku tulienda tukamzika. So because alikuwa anafanya kazi na City Council, so kuna nilikimbia kwa hawa watu na nikakimbia kwa City Council. So hawa watu baada ya kufanya harambee walikuja wakasema wame collect 180,000. So umejua sasa wananiambia na mimi bado ni kijana mdogo.
Huo ni mwaka upi?
2 or 3. Yeah. So
Uko miaka ngapi 2002?
nilikuwa 23 years old. Yeah. So wakati hiyo baadaye wakaniambia wamechanga 180, watanipatia 50,000, hiyo ingine ikuwa ya ofisi. So hiyo matanga nilikuwa na pressure ilikuwa kwangu kama kijana mkubwa, because familia ya kina wazazi na familia ya kina babangu walikuwa wanafikiria ni kama City Council kuna kitu,
Ilitolewa.
ati kuna kakitu, unaona. So mimi umejua nafuatilia City Council juu kuna tu mama alikuwa rafiki yake wanafanya pamoja, alikuwa ananichanua, enda place fulani, enda place fulani. So nikaenda nika make sure wamewaive bill because aliwekwa city mortuary, wakanunua coffin ya 10,000, NSSF walinipatia around 50,000 na pesa ingine kidogo nikaongezea ile nilikuwa nao, ile wale walinipea, nikakomboa 14 seater na nikapatia anko yangu pesa aende wapi ushago kusort mambo ingine wageni wa kukuja. So hiyo mambo ya hao watu kunipatia 50,000 nilifeel wamenicon kwa sababu expectation yangu ilikuwa high based on ile pesa ilichangwa pale, but because agenda yangu ilikuwa moja,
Sasa yote imechanga. Uliuliza swali labda ukauliza mbona umenipea 50,000, where is the one that
si already si unajua tu imefanyika, utauliza swali aje tena na already imefanyika. So for me I didn't ask so many questions. My agenda was one, because kulikuwa na lot of pressure during that time, na hiyo pressure yote ilikuwa inakuja kwangu, na nilikuwa na agenda moja ya kuzika na sikukuwa nataka mambo mingi, but nilizika na Mungu alinisaidia mpaka nikafika hiyo level ya wakati nazika na tukamaliza hiyo chapter. Yeah.
Kusafirisha? At this point umepewa 50,000 na City Council au wengine wamekupa 100,000?
Au walipea 50 plus mchango zingine kidogo.
50 50. The hii ya clan wali contribute 50,000 pale City Council.
Nikapewa 50,000 ya NSSF, nikapewa 10,000 ya sanduku, wakawaive mochari. Sasa ni transport na uko ushago kuangalia tents na nini na nini. So sisi, mimi nilikomboa gari 14 seater na tukabeba mwili juu, tukarap na juala. So anko yangu nikampe pesa aende anunue ng'ombe na kuandalie andaa tu chakula ya wageni, bla bla, unaona. Na tents hatukuwa nazo, viti. So in short what happened, ushago tulitengeneza, kuna kitu inaitwa siwanda. Tulichukua miti tukatengeneza ni kama shed na tukaweka nini inaitwaje, tukaweka leaves juu na zile inaitwaje, zile mat zile zinatengenezwa na mkono, zile zimezoeka zoeka, itupatie tu shed. Tukaomba majirani viti, sufuria ya kupika, bla bla bla, hizo tu tuliomba kwa majirani. So that is how we buried my mom.
Kupa Kenya inakujia wapi hapa sasa?
Now you see when these people walinicon, kaona vile wamenicon, na umejua nilikuwa na wastadi, naona wakikuja kwa nyumba wako na kitabu wanajaza. So nikafikiria na saa hizi hao watu wale wako na bidii kwa kuchanga pale hivi kwa harambee, pia hao watateseka vile nimeteseka. Let me think of something that is going to rescue them from that problem. So that is when I started thinking about Kupa. Nikaanza kufikiria how can I embrace technology ndio tunini, ndio to salvage these people from hiyo hustle ya vitu mingi, ati lazima tu watu watembee kwa nyumba wakichukua mchango ya watu. No, kuna till number, kuna vitu mingi mtu anaweza lipa at their comfort. Unaona? So those are the things that I started thinking about. Ndio sasa nikafikiria kuanza Kupa, but sasa haikuanza hiyo siku. Juu idea ilikuja, but because sasa nilikuwa na engage kwa kazi zingine, because at some point ile kazi nilikuwa nafanya ya ujenzi, kupiga picha, ilikatika kwa sababu pia mimi niliona hapana, siwezi kuwa na simiti throughout the whole of my life. I need to look for something. Unaona, I will come back to that. So hapo ndo nilifikiria kuanza hii organization, but sasa ilinichukua muda, but hiyo muda yote hiyo kitu ilikuwa inanisumbua, I was not at peace. So kitu ile inaniintroduce sasa kukuja kwa Kupa, ndio sasa narudi pale, niko na hii idea, sijui nianze aje, but mimi ni mtu wa ujenzi, sawa sawa. So nilikaa chini siku moja, tumejenga amphitheater hapa St John Catholic Church. Nikaangalia tu viatu zangu, simiti kila mahali, nilikuwa na gwanda za job na ka overall kengine hapo pia kamechapa. Nikajiangalia nikajiuliza, John, wewe utakuwa mtu wa kujenga maisha yako yote? Sema hapana, I need to look for something. So hiyo jioni nakumbuka niliongea na mama mwingine, alikuwa rafiki ya wazazi wangu hapo tu Catholic kwa church hapo after kujenga. Nikamwambia mazee, niko na stress, hii kazi sioni kama itanisaidia na nafikiria kufanya kitu ingine tofauti.
Ni
Kuna kitu umesikia mahali? Huyo mama alikuwa social worker, akaniambia kuna organization inakuja, inataka kukuja kufanya kazi hapa Korogocho. Unajua Korogocho hiyo nyakati kulikuwa na ma NGOs mingi sana zile zinasaidia watu. So akaniambia Monday enda ujaribu luck yako. So mimi nikafanya tu kazi wiki, Monday kufika nikaenda pale aliniambia niende. So kuna NGO ingine ilikuwa ime identify another community based organization ya Korogocho, wakuje wa partner nao wa provide HIV services hapa Korogocho. So mimi hiyo yote hakuniambia, hii nililearn baadaye. So pale kuenda, kumbe si mimi peke yangu, kulikuwa na watu 50 wamengoja tu hao watu wakuje.
Mko wengi.
Hiyo siku hao watu hawakukuja. Kesho yake nikakuja. Sasa umejua tulikuwa 50, tumereduce to 45. Hawakukuja. So mimi nikaform habit, kila siku nakuja hapo kungoja hao watu, namba inazidi kureduce reduce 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 mpaka tukabaki watu wangapi? Watu wanne. So hiyo ndio siku tulibaki watu wanne, ndio hao watu wakakuja na hawakutufanyisha interview, tukasukia vile tumekuja, kuna hall ingine hapo, watu wamejaa hapo, wazee, wamama wakongwe, wagonjwa, wazee, wanaume wakongwe. Wakakuja na unga, wakatuambia tu distribute unga. So mimi ninachukua unga na pack napatiana, na hii kwa process ya kupatia hawa watu na feel tu kwa roho yangu, enyewe sijai interact na watu hivi na enjoy kuinteract, unaona. Lakini hawa watu wengine wanapigia watu kelele, kaa vizuri, sijui nini, lakini mimi napenda hii kazi, unaona. So kumbe hapo ndio interview iko na tujui. So baadaye wakaona ai, tuko sawa. Hao wengine umejua walikuwa na connection juu wenye wazazi wao ndio walikuwa wenye hii CBO. Hao wangepata tu kazi direct.
Through pass.
Lakini mimi nilikuwa from nowhere, hiyo tu waliona kitu kwangu, wakanichukua nikaanza kufanya kazi hapo. So kazi ile tulikuwa tunafanya, hii kazi, hii organization ilikuwa na deal na mambo na HIV and AIDS. Hiyo nyakati prevalence rate ya HIV hapa Korogocho ilikuwa juu sana, na hiyo ndio nyakati watu walikuwa wanakufa zaidi, na pia kukukuwa na adequate care kwa watu wale wameathiriwa na HIV. So walinichukua wakaenda wakanitrain kama home based care provider. So tulikuwa tunaenda kwa manyumba, tunapata watu wako bedridden, wameenda kwa choo, kwa kitanda. Hapo ndo tulikuwa tunatoa, tunawekea Macintosh, tunatengeneza beddings, tunawaosha. Saa zingine unaosha mtu leo, kesho ukirudi unapata amekufa. So hiyo ndio kazi nilianza nao na tukaifanya vizuri, na hao watu bado waliona huyu jamaa ako na roho, wakanipeleka college, community development na project management.
Sasa umeenda kwenye level ingine ya masomo, ukaenda kufanya kosi ya
Community development na project management.
Shule wapi?
KIPS, Kenya Institute of Professional Studies.
Baada ya kumaliza unarudi pale kwenye community ama sasa unarudi kutengeneza KUPA Kenya?
Bado niko kwa NGO. NGO nimefanya for around 20 years. Yeah, nimefanya kwa NGO for quite a long time. It was around 20 ama 15 years. Ndio baadaye sasa hii dream imefika mahali sasa silali. Nikabidi ni resign job. Hata nina resign hata sina job ingine ya kufanya. Nikianza huku.
Maybe savings uko nazo za huko?
Savings itoke wapi? Yeah, but pia kuna kazi pia nilifanya. Kwa hiyo NGO nimefanya for quite a long time mpaka nikaanza NGO ingine. Hao marafiki tu ndio wakaniangusha. Imagine nimetafuta donor, nikapata donor. Sasa mtu anakuja, donor ameamua. Umejua mimi nimewacha kazi sina salary.
Yeah.
Donor amesema atatulipia ofisi na atalipa mtu mmoja 17,000 per month. Mwenzangu anasema hapana, hiyo 17,000 tugawane katikati. Mimi ni kule half ya kule half, na mimi ndio nimetafuta donor. Nikasema tu ni sawa tu. Tulichapa hiyo kazi, ikafika pale naona mimi naumia. Watu wengine wako pale wana ride on shadow yangu, lakini mi naumia. Na tena ikafika pale naanza hii KUPA, nikawaita tena kujeni.
Same mistake.
Same mistake, imagine. Na bado wananiosha tena. Sasa ikabidi sasa tuachane.
Usare.
Sasa ikabidi haya, hapana, binadamu unaweza kuwa mzuri kwa watu but hawako wazuri kwako. So tuliwachana, nikaendelea na hiyo organization mpaka mahali nimefika hapa.
What problem in Kenya are you passionate about solving kama KUPA Kenya?
Kupa problem ile na solve ni matanga. Nikiangalia nyuma kabisa, unajua babangu akiwa huko ma 1994 ndiye alikufa. Alikuwa ni kama pia alikuwa anafanya social work, ni kama nimerithi kazi yake. Sikujua, lakini automatically imeingia.
Mengi.
So kwetu hakuna siku tuliishi bila mtu yoyote ule si wetu. So wazazi wangu walikuwa na ile passion ya kuinua watu. So kwetu tungeishi na hata watu watatu wale si wetu, na tumewachukua kama familia. Na mimi pia naishi na watu kwangu na nimewachukulia kama familia, because na replicate tu kitu ile wazazi niliona wakifanya, na nawasupport wengi sana, hata si wale naishi nao, kuna wengi na wasupport je huko, because na believe hii dunia, na mimi sasa najiuliza maswali mingi kwa hii dunia na najiongelesha, nashindwa ni kwa nini niko hapa kwa dunia. Siko hapa ni kutende mabaya, niko hapa we complement each other, because kazi unafanya ninahitaji, kazi nafanya inakuhitaji mahali, so tukiwa pamoja tutatatua shida zetu kama binadamu. So hebu rudia swali.
Nilikuwa nimeuliza passionate, kitu ambacho uko passionate kusolve.
Yeah, so hapo kitambo babangu alikuwa analeta watu wa kwao pamoja, na hapo ndio walikuwa naona walikuwa na ile chama ya ukoo, and he was a chairman kwa hiyo chama. Na nilikuwa nasikia mara chama inafanywa kwetu, mara wapi, nini nini, na saa zingine ningesikia kama watu wako kwetu, nasikia vile wanaongea nini nini. So mostly walikuwa wanaongea mambo za matanga, oh, nani nani ameaga, nani ameaga. But pia hiyo na wakati ndio kulikuwa na lot of disco matanga. Nikigrow hapa hivi mtaani, si nimekupigia story, naona watu wameuliwa disco matanga, hadi kuna relative wetu mwingine hapa alitolewa tu kwa line na jamaa mwingine hapo hivi. Baadaye tunasikia nduru huko hivi, amedungwa dungwa, mamara ziko chini, amekufa. So hizi disco matanga zilikuwa first of all haziko security haikukua, because wasichana kwanza walikuwa wanaumia kwa sababu hao ndio wanaeko kwa line wacheze, hao ndio sasa mtu atamchukua by force, utasikia kitu imemfanyikia. That was also disturbing me when I was growing up. Mambo na matanga, it was hell because unapata hiyo wepesi ndio ilikuwa the only means of transport. So watu wanabebwa wanapelekwa ushago nini nini, alafu naona madisco matanga kila wiki. So hiyo issue ya kifo ilikuja, nikaona ni challenge sana kwa community yangu, na nikasema hiyo ndio nataka kutatua, na I'm proud because saizi disco matanga imerudi chini na watu wameanza ku embrace mambo na insurance, because at the end of the day kulikuwa na myths, a lot of myths and misconception. Watu wanaongea vibaya, unapata unaenda kuregister mtu, unasikia nakwambia mimi sitakufa leo. So badala tu aseme tu ana pesa vizuri, yeye anaongea vibaya pia. Sasa unashindwa sasa utamsaidiaje? So that was a big problem in my community, of which I believe we have done something about it. But also a big problem kwa community ni mentality ya watu kwa community.
Wanadhani kwamba unajitakia kifo when you insure your
Yes, but leave that alone. Community, kuna shida tu kwa mentality ya watu in terms of people don't want to do kujituma, unaona? Watu wataki kujituma, watu wanataka tu waletewe, unaona? So hiyo community nafikiria watu wanaweza kaa chini na watafute solution kivyao without kudepend on any external support. And I believe we have enough resources kwa hizi community zetu and we can make life better for ourselves before that other person comes, because akikuja atakuja na conditions. Sometimes hizi conditions we cannot meet at the end of the day, na ni conditions zile zinamwangalia, but hapa kwa community we have everything. Yes.
Na pia unapata pia watu wametumika to a level that wame give up na life. Na mimi husemanga kama mimi nilijitoa pale, kila mtu anaweza toka pale.
Labda swali lingine, Bwana John, kuna some of the prominent people tumeona ambao wameweza kuiaga dunia, KUPA Kenya ikiweza kusimamia matanga yao. Kuna yale matanga ya Fred Omondi, mlikuwa mstari wa mbele kuyasimamia. Labda Fred was a member of KUPA.
Fred was a member because mi husemanga, siwezi kakuengage kama wewe hakuna kitu una lazima hii relationship ikuwe na win-win situation.
Two-way traffic.
So when we engaged Fred kwa tulikuwa tunafanya nini, tulikuwa tunafanya road show fulani na we decided to engage Fred Omondi akwe MC. That is when he learned about KUPA. And when he learned about KUPA, akajoin KUPA. Na wakati aliaga ilikuwa already ashakuwa member na hapo ndio tuli msupport.
Na alikuwa analipa installments nini yake?
Yeah, alikuwa analipa 1500 per month.
That is silver ama hiyo ni gani?
Hiyo ilikuwa nini, elite cover. Ile tulikuwa tumedevelop ya cover hao watu wako juu, hawa high end. Ndio unaona matanga yake vile tulifanya ni kulingana na ile cover alikuwa amechukua.
Amechukua. Mwili wake niliona mliweza kusafirisha na ndege. Maybe KUPA Kenya iliweza kutumia kiasi kipi cha pesa, mtazamaji aweze kufahamu?
Okay, basically kiasi ya pesa tulitumia ni mingi. Kwa sababu gani? Ile pesa mtu analipa hapa hata 1500 haiwezi gharamia matanga ya mtu. Hiyo ni kiwango ya juu. Kuna kiwango ya mtu analipa 100 per month, kuna ya 150, kuna ya 200 to 50. Tuseme tu tupige na the highest 700. Hiyo ni kama uko na wazazi wale wako above 90 to 100 years. Piga hiyo 700 times 12 months. Hiyo ni around
Wacha tupige. 700 times 400, 8400.
7 8400.
Yes.
Hiyo 8400, tuseme mtu akufe after amekaa KUPA 7 months. Hiyo itoshi.
Bado insurance itaendelea
Hiyo itoshi. So kazi yetu ni risk. Ni risk kwa sababu gani? Si tunakupromise kitu ile pesa yako hailingani nayo, na ni kujipanga tu. Hii kazi ni ya kuleta Wakenya pamoja, tujipange ndio mmoja wetu akipata shida, ile collection ya wengine inaweza simamia hao wawili watatu, unaona? So ukiangalia ile pesa tunatumia kwa matanga si same na ile mtu analipa. Yeah, and that's why we are very happy about members wetu. Mimi naweza shukuru members wetu juu wametushikilia na wanatuamini. And sisi KUPA hiyo, hii ni organization ile inafundiwa 100% na members contribution. Hatuna any well-wisher ule anatusupport, hatuna partner ule anatusupport ama donor ama pesa ingine inatoka kwa serikali, ni contribution ya members. Na ukiona wanaweza lipa juu hakuna siku tunasimamisha mtu bunduki ati lipa by force. Voluntarily wanalipa na wanaona kazi ile tunafanya, and that's why na believe in return wanakuwa loyal kwetu. Yes.
When was your breakthrough wewe kama John KUPA Kenya?
Mimi sija breakthrough. What do you mean breakthrough? Breakthrough.
Kuna mahali ulisema this is the thing that I wanted. Hapa sasa biashara imeanza kufanya vizuri.
No, you see, first of all, wakati nilikuwa na come up na projection, wakati nataka kuanza hii kazi, I didn't know that ilikuwa ngumu kuconvince mtu ajoin KUPA.
Juu but
Na matanga yetu ya kwanza tulipata ilikuwa client amekufa Mombasa. So ni kutoa Mombasa mpaka Kakamega tumzike. Na that time hatukukuwa na enough resources. So nilikopa pesa kumtoa hiyo matanga huko hivi mpaka Kakamega. Unaona? So naweza sema kwa sababu hii shughuli kuna member hatafurahia, Unajaribu as much as possible make kila mtu afurahi. Kuna watu tofauti tofauti, na vile nasema binadamu ni watu tofauti. Kuna member hatafurahia, kuna ule atainfluensiwa na marelatives ati KUPA wasitegemee KUPA, because mimi at the end of the day what I'm looking at is to reduce that burden. Unaona? So for me my strength comes from membership, of which ni watu unapata ukiwapoteza kila wakati due to different reasons. Mwingine atatoka kwa sababu gani? Mwingine amemwambia, amempatia information ile si ukweli, but yeye amechukua kama ukweli na hajatuuliza ndio apate information ya nini. So hapa ni members wanatoka wakiingia, so siwezi sema kuna breakthrough, but breakthrough ile naweza ongelea kuhusu hii kazi ni mahali nimefika hapa. I have 250,000 members. That is the strength of the organization.
Yes.
Yeah, because the more the membership, the stronger you are in terms of taking care of your expenditures and also taking care of members wakati wamepata msiba.
Mara nyingi nilikuwa nakuona na the late Raila Odinga. Labda was he a member of KUPA Kenya?
Kitu leo nataka kusema ni nimeenzi Raila for quite a long time. Na I believe that he's a good, no, he has been good. Vile nimeinteract naye kwa muda mchache, that guy was sharp, that guy was humbled, that guy was not what people used to say about him in Kenya. Kuna siku umejua, kuna wakati nilizika nani, nilizika bodyguard wake. So wakati nilienda kutembea kwake Karen, so tumeletewa chakula tunakula, alafu naona mpishi wake akimnongonezea, ule ndio John, yeye ndio alizika bodyguard wako. Imagine Jacom aliamka akikuja kunisalimia, lakini because of ile aibu, mtu mkubwa hawezi kuja na mimi nimekaa, nilisimama nikakutana naye katikati ya heshima nikamsalimia, juu siwezi kaa nimngoje akuje anisalimie. So the interaction I had with Raila was not really at part of KUPA. I just wanted to know him as a person who has contributed a lot in our country and to know who he is, because story yake nilianza kusikia hata nikiwa mdogo ikipigwa na babangu na marafiki zake. So I wanted for a long time to know him, na I got the opportunity to meet him one on one na kuongea naye, na he was a good person, because when I was planning now to offer support kwa bodyguard wake, kuna watu wengi walikuwa na hivi ndio nafanya na ningependa ni kuserve at this capacity. Hakusema vitu mingi, alisema approved. Watu wale nilitumwa kwake ndio nifanye hiyo kazi alinituma, ndio alinipatia shida, because kuna interest ilikuwa, I don't know what, but finally he gave me go ahead, na I believe sikumdisappoint na he appreciated, na nilikuwa mpaka last minute kwa grave nikimake sure ni tumefanya nini.
Rest this
Yeah, and let me tell you, losing a staff is not easy. A staff ule mmetembea nao for quite a long time, it's not easy. So when I was trying to put myself in his shoes, nili understand ya kwamba he was going through a lot, and sio support moja tu nimempatia, and I was doing it, siku expect anything. And you remember when we were in governors conference hiyo ya Homa Bay, Devolution conference, he particularly came to our stand just to see what we are doing.
Devolution.
Na hiyo time ilipata kama tulikuwa naye kwa matanga ya Eric Omondi, nani, Fred Omondi, tulikuwa naye kwa matanga ya George, na pia kuna matanga zingine tulikuwa nayo, though mimi mmoja sina kiherehere.
Fred
Kama uko huko ndakuachia tu huko hivi ukae huko, ukikuja karibu nitakusalimia. Yeah, so that is how I used to interact with him. And It reached a point where he saw the concept ya KUPA kama ni kitu ya maana, and that's why he started bringing this conversation ya how can we reduce funeral burden to Kenyans. Though ilifika wakati wake akatuacha kabla tujamaliza hiyo conversation, but that is what I want us to start discussing, because funeral imekuwa kazi ingine ngumu sana na watu wanaumia, na hapa kesi zile tunapata kwanza wanawake. Tutaongea about challenges. Tuendelee.
Nyinyi kama KUPA Kenya mlihusika vipi kwenye mazishi ya Raila Odinga?
Mi napenda ukweli. Mi nilipatiana tu gari staff wa nini wanaitwaje, staff wa huko wa kazi pande na nini inaitwaje? Hii hapa industrial area inaitwaje?
Hiyo ya Molasses.
Ni Spectrum. Niliwapatia basi staff wake wafike pale na nikaenda pale. Mi nilikuwa naenda kwa nyumba, nikaenda mpaka huko Bondo na nilikuwa wakati anazikwa, so nilijitolea tu kumpatia ile heshima ya mwisho kama mtu ile nilikuwa namjua na ule mtu niliinteract na yeye kidogo, but hiyo kitu iliniuma because vile alitoka hapa akienda kupata Matibabu, watu wakujua, walistukia tu ashafika huko, matibabu inaendelea.
matibabu.
Baadaye tukapewa ripoti aliaga. It was so painful mpaka saa hii sijaamini, because at the end of the day, umejua sana sana mtu akikaribia kukufa kuna signs zile mtu huona, aidha amegonjeka for quite a long time, ama mtu unaona tu kama vitu unaona. Yeah, but ilikuwa ikwe hivyo, na tunashukuru Mungu because alikufa na heshima yake, na we thank God for everything.
Maybe some of the challenges unapitia hapa KUPA Kenya.
Challenges si kidogo, ni mengi, kwa sababu umejua hii ni kitu kila siku lazima tufanye kitu kulingana na vile expectation ya members wetu, na pia sisi tuko na expectation kutoka kwao. So niko na staff, niko na members na niko na community. Mimi kwangu naamini ya kwamba KUPA ni solution ya kusaidia watu wasipate gharama ya matanga. Community inatuona ni kama sisi tumewanyang'anya opportunity ya kukulia matanga, unaona, so hawatafurahia na kazi yetu. That's why unapata saa zingine mtu ameaga, lakini familia inataka kuamua vitu zingine haimbatani na vile tunafanya kazi. Familia inataka kujiweka kwa gharama ile tunaweza tatua. Familia inataka haisikii, kwa sababu hii industry, hii kampuni iko na sheria na sheria lazima tufuate. So kuna mwingine anataka afanyiwe kitu kulingana vile anataka na sheria yetu haikubali. So ukimwelezea kuhusu sheria anakasirika, na hiyo ndio ukweli. Mbona ukasirike na ukweli wa maneno umeambiwa? So the fact is, hiyo sheria tatu kuna challenges. Challenge ya kwanza ni wafanyikazi wako na familia, wako na expectations, wangetaka maisha yao ikuwe bora, lakini sisi si duka tunatengeneza kitu tuuze tupate faida. Sisi ni promise, tuna promise watu na hawa watu wako kwa mkono yetu, lazima kila mmoja wetu awatendee mema, ndio kesho waweze kutushikilia na mahitaji yetu yote ifanyike. So staff niko na challenges now kwa expectation. Number two ni member. Saa zingine member anajua sheria lakini hataki kufuata sheria, anataka shortcut. Unapata mtu amekaa 3 months hajakuwa qualified, lakini Anataka tafute mbinu ya umfanyie services na ni njia ya mkato. Upata mtu anapigia John aje, si ufanye tu vile Wakenya hucheza. Naambia please, hiyo ni kitu mimi sijaifanya maisha yangu yote. Sawa sawa. So tafadhali 3 months ni mimi natangaza KUPA kila siku. Naambia watu kabla hata mtu wake akuwe mgonjwa. Mbona ungoje saa zile mtu wako anataka kuwa mgonjwa ndio unataka kuingiza KUPA? Because mimi ni wewe ujipange, si ati saa zile unaona kifo ndio kuje KUPA. Kama tuko hivyo then inamaanisha hii kazi itatulemea, si ndio? So challenges ni mingi kwa barabara, challenges ni mingi. Recently tume lose nini staff wetu, alikuwa ameenda shughuli kuzika, sijui natokea, sijui vita imetokea huko. Hizo zote ni mimi tu ndio inaniangukia. So kuna challenges kwa sekta zote, community, staff na pia members wetu wako na challenges tofauti tofauti zile tuna face at the end of the day. But what I normally tell people is that let us make work easy for all of us. Kwa sababu gani? Kwa sababu usikuwe na expectation ile unajua KUPA iwezi fulfill na una expect sisi to fulfill. As we follow the rules that we've put in place. Na inafika level ingine mimi hata mwenyewe naumia zaidi, because unapata saa zingine mtu community tu anakuja tu, ni aje John, tuko na mtu wetu huko amekufa nini nini nini, naambia si ndio ikupa muingie eh? Unasukia wanani, nimechanga kitu pale, nimechanga kitu pale, nimechanga kitu pale, unaona. So those are also challenges that I'm facing as an individual, which at the end of the day zinani peleka chini, lakini najua at the end of the day what we are trying to do ni kazi ile inasaidia watu, na the more we are going to shout outside there, watu waingie wapate usaidizi hapa.
KUPA Kenya, na I understand that it is creating job opportunity, na tatizo kubwa sasa hivi ni kwamba hakuna wera, vijana hakuna kazi. Labda uko na employees wangapi kama KUPA Kenya?
Saizi tuko na, by the way, what I can say, tumemanage kukuwa na around 1000 staff. Hiyo nimehesabu madereva, nimehesabu watu wa field, nimehesabu watu wale wako kwa offices zetu. Tuko na 29 offices na wote
In how many counties?
Tuko Machakos, Kitui, Makueni, nini ingine tuseme Eastern yote tumecover. Tumecover Nairobi, tumecover Kisii, tumecover Homa Bay, tumecover Migori, tuko Kakamega, Vihiga, tuko Kitale, tuko Trans Nzoia, hizo zote karibu 29 offices all over. Yes. Na staff ni around 1,000. Yeah.
Labda kwa mtazamaji, kwa faida ya mtazamaji, unaweza kumwambia how one can join KUPA Kenya?
Yeah, kujoin KUPA ni rahisi, unafinya *483*210# and then unajaza, ama unaenda kwa website, kuna form utajaza hapo, upost, usubmit, tutaipata. Ama utapiga simu 0111 025 100. Ukipiga hiyo namba utatupata, ama unaweza tembea kwa hizo offices zetu utatupata, na hiyo ndio njia unaweza join KUPA Kenya.
Labda mimi nataka kuwa nikilipa.
Hapa Kenya sometimes unapata kwa familia kuna mtu tu mmoja ule ameblessiwa. Kwa kila familia kuna mmoja ama wawili ule God tu amebless, na ungependa kupunguzia watu wenyu gharama, it is possible.
Amebless.
Yeah, you come and register and then ule mtu nataka kumweka tutakufungulia account yake and then tuna merge account and then now unaweza walipia wote pamoja. The only thing that we don't allow you to do wakati umelipia wote ni food basket. Food basket ndio umejua, kuna mtu anaweza taka kuregister mtu pale amlipie na wako related, na kumbe ule mtu ni mgonjwa, because anataka amweke na mweke 50,000 food basket so that huyo akiaga KUPA mzike ya benefit na 50,000. So ikifika hapo tunasema hapana, wewe tutakuweka wewe Na familia yako wewe ndio utachukua food basket ya pesa, au wengine tutaweka tu kwa welfare, ndio watu wasitumie hiyo opportunity vibaya.
Maybe 5 years to come, unaona Kupa Kenya ikiwa wapi? Ama where do you want to Kupa Kenya to be?
Now me, I believe that Kupa, we are doing our part ya ku reduce burden ya funeral. I believe kama sisi tunafanya kazi mzuri na Wakenya wanaiona, au ndio watatufikisha 5 years bali tunataka kuenda. Na ukiangalia vision yetu ni to facilitate and assist financially challenged Kenyans to get empowered in the event of unforeseen eventualities. To get empowered in the event of unforeseen eventuality. So inamaanisha hakuna mtu ule anajua siku yake ya kifo, na kifo inakuja wakati you least expect. So what we are trying to see is hakuna mtu pia ataweka pesa ati hii pesa nikikufa ni zikeni na hii pesa. So hiyo time ikifika, instead of kukimbilia watu wale pia wakujipanga ati mtu wako atakufa ndio wakuweke hiyo pesa, wewe ujipange ukuwe part of Kupa, ndio ikifika hiyo siku ipate kama umejipanga, because utaulizwa umeshikilia wapi. So in the next 5 years I'm seeing Kupa being the leading service provider ya funeral kwa Kenya. I'm seeing every person ule amesikia Kupa na tumeona ameona Kupa imemfanyia kitu na ameona Kupa imefanya mahali, akwe part of this team, because we know where we are going. Hatukuanza because I'm seeing John doing it. Hatukuanza because somebody else is doing it. We started this institution kwa sababu kuna mtu alifinywa mahali akataka kusaidia watu, and that is what is pushing us ahead. Ule mtu akipanguziwa machozi ndio furaha yetu, and that is where we want to go.
Maybe any plans za kwenda international? Kuna watu ambao wanaiaga wakiwa kule ughaibuni.
Now, we've gone international in terms of incorporate Wakenya wale wako nje, because even them wanapata challenge kwa wakati mtu wao amekufa, na it is very difficult kutoa mtu nje ukimleta kumzika Nairobi. So we are partnering with KQ and we are also in another body ya Association of Funeral Service Providers Afrika mzima, na pia tuna interact na world mzima kuboresha hii kazi ya mazishi. So hao wanatu connect na hao Wakenya wale wako nje, ndio wakati wamepata shida, repatriation, transfer na hizo vitu zingine tuwafanyie tukiwa huku. Hao kazi yao ni kuorganize body vile itatoka huko ifike Nairobi, sisi tunaitoa kwa airport mpaka mahali itazikwa mpaka nini. So we are interacting with these people. So in future we are also planning to see how can we open our doors to go to hizi East African countries, kwa sababu culture yao ni same na sisi, vile wanazika ni same na sisi, so pia hao wanapata shida, na pia tunapata watu wa nje wa Uganda, Tanzania, wale wako huku, wale wameoa huku, na unapata wakati ile wamekufa, wengine wanataka kusafirishwa mpaka huko makwao. Hatuna hiyo capacity kwa sababu bado tujafungua mipaka zetu. So sisi tunawapelekanga mpaka wapi? Kwa Boda, wachukuliwe na gari ingine ikipeleka huko hivi.
Border.
So in future those are the things that we want to do so that tufungue boundaries to accommodate other cultures wa kwe part of Kupa.
One last word to Kenyans.
First of all, I want to thank God for giving me this opportunity to be interviewed. I thank God for you people, and I thank God for giving me this vision ya Kupa Kenya. You see, saa zingine unapatanga when we grow up, we are asked, what do you want to become? Me, I never Answered that question because I never knew what I would be when I grow up. Sikujua nitakuwa nini, but ukiangalia hiyo story yangu ile nimepiga, God had had plans for me and he wanted me to do this job and he was preparing me to do it. What I want to ask Kenyans is we embrace each other, we support one another, we work together, and we believe in us and the way we believe in you. And you give us an opportunity to serve you. And as long as I'm alive, I will never disappoint you. That is what I can say.
Katika vitabu vyake na kauli zake. Hii imekuwa ni Bonga na Leader, tunasema conversation today, a leader tomorrow. Mimi nimekuwa wako mjukuu wa mwalimu. Hii ni MBC, kunaye Nairobi 254 na Kaka JTV. Mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa, kwa heri, kwa heri ya kuonana.